Hii ukiangalia, wapo ambao wanaamini kwamba mapungufu kwenye Simba hayapo kwenye striker tu, yako kwenye engo nyingi, wanatakiwa kurekebisha sehemu nyingi, sio kwenye striker tu. Simba hii ukiangalia na dirisha dogo ndio hili linakaribia kufunguliwa. Warekebishe wapi na wapi na wapi hasa?
Ukiangalia la kwanza, Dejan aliondoka katikati, yani tuseme kama mechi za kwanza kwanza hizi alipata kuondoka, ukiangalia katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo kulikuwa kuna nafasi moja ya mchezaji wa kigeni ambao watu walitegemea yeye Dejan ndo atakuja kusimama pale mbele kama ukiangalia. Sasa hiyo nafasi ya Cesar Manzoki ni nafasi ambayo wanaenda kukava ile gap la Dejan. Umeona? Alafu Simba bado marekebisho natakiwa wapate midfield yenye udambu udambu kama Clatous Chota Chama, kwa sababu ukiangalia Chama alivyokuwa nje mechi zile alikuwa anapata matokeo, lakini matokeo yalikuwa si yale matokeo kama tunaotarajia, mtu anapigwa 4, mtu anapigwa 5. Umeona? Wanapata goli moja, alafu pia inakuwa goli lenyewe pia ni la shida sometimes, mechi nyingine zinakuwa ni draw. Kwa hiyo wapate mtu mwenye haiba ya uchezaji kama Clatous Chota Chama, wapate kiungo kama kiungo punda Mzamiru Yassin, kiungo mkabaji. Yaani kwamba Mzamiru Yassin hata akiumia kwamba kuna kiungo mkabaji. Siwezi nikaamini kwamba katika mechi inaweza kutokea, lakini wakaumia Putin akaumia, ambao Sadio Kanouté na Mzamiru Yassin ni mara chache sana. Kwa hiyo tukipata mchezaji mmoja ambapo mmoja akiumia mmoja anaweza kakava. Kama hivyo for example, unaangalia Putin alipigwa red juzi mechi na Coastal Union. Kwa hiyo pale kama ingekuwa Simba na mechi ijayo karibuni ingekuwa ni tatizo, lazima apate mbadala wa pale ili safu ikae vizuri. Kwa hiyo apate mtu mwingine wa kazi. Na pia pale nyuma ukiangalia Inonga Baka, kuna rumors zinasema kwamba anaweza kasajiliwa na Amazulu. Umeona Amazulu wametuma ofa kwamba wanamtaka. Kwa hiyo pia waangalie, watafute center back pale ambao center ya kuwasaidia wale watu wawili. Nadhani Simba watu kubali kwamba yule mtu aachiwe, lakini wapate center wa nyuma pale ambao ataweza kusaidia, na pia apatikane beki full back ambao ana uwezo wa kucheza nini wings zote mbili. Anaweza kucheza full back namba 2, anaweza kucheza full back namba 3. Kwa sababu gani? Leo hii ukimpumzisha Shomari Kapombe, huku unamkuta nani? Unamkuta yule full back anaweza kumsaidia Shomari Kapombe, huku akaua na nani? Na Zimbwe Junior. Kwa hiyo mechi nyingine Zimbwe akipumzika, yule full back anaweza kama akaja kucheza huku kule Kapombe akapiga. Kama unavyoona nini Kibwana Shomari, anaweza yule ana ofa Yanga kwa sababu anaweza kucheza full back namba 2, anaweza kucheza full back namba 3. Kwa hata huyu huku akiumia, huyu huku ana uwezo wa kufanyaje? Kukava. Ukiangalia kina Israel Mwenda au kidogo bado hakuwa na nini? Na umakini kidogo. Kwa hiyo tupate professional players ambao anaweza kucheza full back zote zile mbili. Hapo ni mchezaji wa tatu nimekutajia. Na mwingine kama kuongezea hapo, mimi naona kama kuongezea kidogo tupate wings moja tu ambao machachari. Kwa hiyo yani hapo ni namba side namba nini, namba 10 tupate mwingine kama mwenye haiba Clatous Chota Chama, tupate namba 9 mwenye haiba yuo Cesar Manzoki, tupate namba 4 au namba 5 pale kuwasaidia wale watu, tupate fullback mmoja ambao anaweza kucheza pande zote mbili na winga mmoja machachari. Nadhani hapo akiingia klabu bingwa Simba hapo atapeta tu.
Lauzinho mmoja kati ya mchezaji pia ambaye anatajwa endapo dirisha dogo anaweza akajiunga na Simba. Namzungumzia Adebayor, mmoja kati ya mchezaji ambaye alitimikia kule Berkane. Ni mchezaji ambaye alihusishwa sana na Simba na inaelezwa kwamba kwa kule sasa hivi hana maendeleo mazuri sana, hana mawasiliano mazuri sana kwa sababu ya kukosa namba. Adebayor ana nafasi ndani ya Simba kama ambavyo inaelezwa kwamba pengine dirisha dogo tunaye hapa.
Nadhani swali lako ni zuri sana, alafu swali lako limetarget kwa pale katika yale mambo niliyotaja. Nadhani kabla hilo swali lako nilitaja kwamba Simba wanatakiwa kuongeza winga ambao mmoja nini machachari. Ukiangalia Adebayor ana sifa hizo. Adebayor ni machachari, ni mzuri na anafunga. Ni winga ambaye anaingia ndani, ana uwezo kukofa kitu na anaweza kafunga. Kwa hiyo Adebayor kwa kule RS Berkane ukiangalia alienda Clatous Chota Chama. Unajua Arabu nao kidogo wana ile mambo ya kumnyanyapaa fulani hivi, kwa sababu wale wao nao pia unakuta inaweza ikawa sio mambo kumnyanyapaa, pia unaweza kukuta labda climate condition, mtu labda haija nini haijaendana na yeye. Chama walimsema kwamba mchezaji mbaya, lakini Karudi, umeona makali yake. Kwa hiyo kuna mchezaji akiwa sehemu fulani anaweza kupata vitu na ule umoja na ule nini. Kwa hiyo Adebayor kule kutokana na apati namba na kila kocha ana chaguo lake. Unajua unaweza kwa sababu Adebayor ilikuwa ni pendekezo la Ibenge. Ibenge amefukuzwa, ameenda Al Hilal. Kule ameletwa kocha mwingine. Kocha mwingine hata kama Adebayor kanunuliwa, yeye atakuwa kwenye mipango yake, lakini ana wachezaji wake ambao anajua hawa kwa nini kwenye mipango yangu. Kwa hiyo bahati mbaya alichofika Adebayor alikutana na nini? Mipango ya kocha wake ambayo yule alimuhitaji hayupo. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, kimfano hata ukimwona Dejan alitakiwa na nani, na yule nani yule kocha wao aliondoka yule. Kwa hiyo Zoran. Kwa hiyo unakuta Dejan Zoran alivyoondoka, Dejan naye akapata shida kwenye kupanga kosa, akaamua nini? Aondoke. Kwa hiyo sasa kwa Adebayor hiyo nafasi na Simba wakijitahidi wakimchukua, ni mchezaji mmoja atakuja kuwasaidia sana. Ni mchezaji mzuri na tumeona katika mashindano ya CAF alikuwa ni mzuri sana.
Wapo ambao wanakuambia kwamba Adebayor kipindi kile Simba anamtaka alikuwa kwenye moto mzuri. Sasa hivi kaenda Berkane kama moto umekata. Wapo ambao wanaona kwamba zilikuwa ni nguvu za soda. Kwa hiyo hata akija Simba hakuna atakachokifanya.
Mchezaji brother ni mchezaji, na mchezaji aangalii sijui kwamba kenda huu kwa moto kama alivyosema. Unajua kila mchezaji ana mfumo wake, anaweza akaingia akajua huyu anamuofa kitu gani. Huyu anaweza akafanyaje, akafanya nini, akajitahidi kwenye mfumo gani ambao unamuingia. The same huyo huyo hao anasema hivyo, lakini ukiangalia Stephane Aziz Ki, ASEC Mimosas na hapa Young Africa, hivi ukicompare ni vile anavyocheza tofauti. Kwa sababu gani? Kakutana na watu ambaye hawajamzoea huyu mtu tumchezeshe vipi? ASEC Mimosas alikuwa anajua Stephane Aziz Ki akikaa sehemu fulani, sisi tupeleke mpira sehemu fulani, tufanye kitu gani? Umeona? Kwa hiyo sasa unaweza ukakuta yule Adebayor kafika kule, hakuna mchezeshaji ambao nini anaweza kumchezesha. Na the same yule nani huyo nani Clatous Chota Chama alienda Berkane akaonekana mbaya, lakini kaja Simba unaona moto wake. Nadhani wenyewe wanauona moto wake ni hatari, na hata akibahatika hajakutana nao atawashia moto mbaya sana. Kwa hiyo sasa kwa upande wa Adebayor si mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri tena mzuri, na akipata kusajiliwa na Simba watakuja kumuona kwamba yule ni mtu ni mzuri, kwa sababu pale tuna full package ya kuwachezesha wachezaji kama wale, mawings kama wale. Tunajua sana, wanajua sana ile nini kwenye kikosi cha Simba kuwachezesha watu kama wale.
Mnajua sana kuwachezesha wachezaji kama yale. Inaelezwa.